Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika ulimwengu wa tiba, leo hii nimeamua kujibu maswali ya watu wengi na nimeamua kujibu kila mmoja. Kipindi nipo safari, kila mmoja alikuwa ananiuliza lini utarudi ili utuelekeze kuhusu elimu ya tibi, lakini wengine wananiambia sisi tupo tayari kulipia grupu la tiba na tujifunze elimu ya tiba. Kwanza kabisa, elimu ya tiba ni elimu ambayo ya lazima kujifunza sisi wote, kwa sababu kuna mshairi mmoja anasema al-ilmu ilmani, elimu zipo mbili, elimu ya tibi na elimu ya fiqh. Elimu ya fiqh na elimu ya tibi. Ukijifunza elimu ya fiqh, ina maana umejifunza elimu ambayo ya kujua namna ya kukoga janaba na vingine vingine vyote, elimu ya kujua ulimwengu wa dini yako unataka kitu gani. Lakini pia elimu ya tibi itakufanya wewe ujue namna gani utajinasua katika yale madhira ambayo ulionayo katika huu ulimwengu. Kwa hiyo kwanza kabisa nimekubali ombi la watu kufungua grupu la tiba, na bahati nzuri watu wengi wameshajiunga kutoka nchi mbalimbali katika grupu letu la tiba na tayari wameshaanza kujifunza hii elimu ya tiba. Moja kati ya faida nyingi katika grupu letu ni kuwa grupu letu linafundisha tiba zile ambazo tumejaribu jilba milala, ambao ni mujarabu, tibi ambazo ni mujarabu, zile ambazo mimi nimetibia watu nikiwa mdogo, nimetibia watu na zinatoa majibu, na zile ambazo nimetibia kila wakati watu ambao wanapata manufaa katika hiyo elimu. Na yoyote atajifunza elimu ya tibi basi atapata manufaa, kwa sababu ni tiba ambazo zimejaribiwa jilba milala. Grupu letu kwa yote mwenye kutaka kujiunga, nchi yoyote anakaribishwa. Grupu letu ninakulipia tu hela ndogo sana ambayo ni 30,000 katika kila mwezi. Kwa nini nasema ni hela ndogo? Uzuri wa elimu ya tibi, ukijua kitu kidogo sana utapata faida nyingi sana. Kwa hiyo nasema 30,000 kwa grupu letu ni ndogo kwa sababu elimu ya tibi, mfano kuna mwaka mmoja mimi nilitoa elimu ndogo sana kwa mtu, akaja kuniambia leo hii mimi nimekuwa mtibabu mkubwa na nawasaidia watu na napata riziki. Kwa hiyo elimu ya tibi ukitoa 30,000 kwa ajili ya grupu ni ndogo sana kuliko mtu akwambie nikutibie jini mahaba wewe kwa milioni 10 au milioni 2 au 800,000. Kwa hiyo grupu itakufanya kwanza ujue elimu, lakini pia ujinasue wewe mwenyewe pasina kwenda kwa waganga, pasina kwenda kwa mtu yote wa tibi akutatulie jambo lako. Kwa hiyo nakukaribisheni sana katika hii grupu letu, lakini pia tunafundisha elimu ya tibi kila siku, tunasoma masomo mawili ambayo ni mujarabu. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini pili, kwa yote mwenye jambo lolote anataka kuniuliza au mwenye jambo lolote anataka kulijua katika elimu ya tibi, kipindi hiki mimi nipo free na nitakukaribisheni kwa kina, kila mmoja ajue ulimwengu wa tiba, na kama kuna mmoja yoyote anasoma analitaka ataka kulijua lilamshindwa, mimi nakaribisha watu hao wa sampuli hiyo waje kujifunza katika grupu letu. Lakini baada ya kusema hayo machache, nimekusudia kufundisha elimu ya tibi kwa kina. Kwa hiyo nakukaribisheni sana katika elimu yangu, katika grupu letu la tiba. Amani iwe juu yenu, na naomba Mwenyezi Mungu ajalie tuwe miongoni mwa waja wake ambao tutakaofunga mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa takwa na ucha Mungu. Allah pia tulipe kwa rehema zake na tukadilie yale ambayo Allah ametukadilia. Baada ya kusema hayo, amani iwe juu yenu na nakupendeni sana.